Piga Iran, kulikuwa na maandamano London, New York, Paris, hata Tokyo. Lakini wanakwenda wanamwambia polisi, tutafanya maandamano, wanakubaliana polisi, maandamano itatoka hapa mpaka pale, kutoka saa hii hadi saa hii. Ikikwisha pale wanatoa matamshi yao pale, alafu wanatoka. Hiyo ndio maandamano ambayo inakuwa ya amani. Tunataka tuweke sheria ili maandamano isilete shida. Kama juzi mliona mwaka jana, yule jamaa anaitwa Malema huko South Africa alisema ataleta nchi standstill, na akakubaliwa, akakuwa na watu wengi walitoka pale moja wakatembea mpaka pale mwingine, wakamaliza, wakasema mambo yake yote, wakafoka foka, mambo yakakwisha namna hiyo. Lakini sababu hapa sisi tunaleta fujo, watu wanapigwa, watu wanauawa, hiyo ndio sababu maandamano inakuwa na shida katika taifa letu. Hii ni maneno mimi nimeshaambia hata serikali hapa. Tunataka yale maneno ya kuishi. Sasa iko maneno ambayo niliongea juu yake juzi, ati wakati tulikuwa tunafanya maandamano watu walikuwa wamepata majeraha. Kuna wengine ambao walikufa, hiyo ni 2023. Hata mwaka jana wengine walikufa. Ili tumalize hii maneno yote kama Wakenya, tuanze safu mpya. Nilisema wale ambao walikufa wazazi wao wapate nini? Fidia. Na hata wale ambao mwaka jana wa Gen Z iwe namna hiyo, na wale ambao wako sasa katika hospitali vile vile wapewe pesa ya kupata matibabu. Hii maneno ikwishe, tuanze safu mpya, tukaendelea mbele. Hii itaweza Kenya itakuwa kuja pamoja na tutatembea kama taifa moja. Mambo ya 2027 inakuja, lakini tuko 2025. Hatuwezi kufanya campaign kwa miaka 5 kila mara kwa mara. Tukifanya namna hiyo, nchi haiwezi kuendelea mbele mpaka tuwe wakati ambaye kuna amani. Kama uchaguzi imekwisha, imekwisha, tunarudi, tunangoja mpaka tena uchaguzi mwingine ikuje, alafu jitokeze, fanya campaign vile inafanyika katika nchi zingine. Na kule Marekani watu wanangoja mpaka mwisho wa mwaka wa tatu ndio anaanza kutangaza, mimi nitasimama, mimi nitasimama. Hii mambo ya kusema ati mimi tunataka kutoa hii, ikifika wakati ile simama na wewe mwenyewe utafute watu upige wewe kura. Kusema wewe unatoka, utatoka, utatoka, wananchi ndio utatoa mtu nje, sio wewe. Kusema ati wewe ni uko na shareholders, hapa ni shareholders, wale wengine wako na shares mingi zaidi, wako wengine wako na shares kidogo, wengine hawana shares. Hiyo ni taifa gani? Na kama wewe una shares, mbona unatoa ushuru? Unatoza ushuru sababu gani kama wewe huna shares? Hiyo tunasema hii ni mambo ya ujinga ambayo haina maana hata kidogo. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka Kenya moja. Aka tuko na tofauti ya kisiasa, ya kisera, hiyo ni sawa. Tuwe na tofauti ya kisera, lakini ikifika mambo ya kujenga taifa la Kenya, tuwe kama kitu kimoja. Kenya is one. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nasema Mungu aweke mzee wetu pahali pema peponi. Wacha niulize ndugu yangu William Samoei Ruto aje naye angoe na nyinyi. Karibu sana.